Tuunganishe mikono yetu tukaweze kumkaribisha anayetuletea neno la siku ya leo, na sio mwingine ni our Pastor Njambi. Haya, tupige makofi tunapomkaribisha hapa aweze kutuletea neno la Mungu.
Mũnabii wa kũnyita.
Tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa sababu ya mtumishi wako amesimama mbele yako na mbele ya haya madhabahu na mbele ya hawa wapendwa, ili akaweze kupatiana neno lako, na kuomba kwa unyenyekevu mwingi ukaweze kumjaza na Roho wako Mtakatifu na ukaweze kumpaka na upako wako, ili Jehova Mungu wetu tunapoketi chini tusikilize kutoka kwako, ukubali kumtumia, na ukifanya hivyo sifa na utukufu ni kwa jina lako. Haya yote tumeomba kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akutumie.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila wakati tunapojipata katika madhabahu yake, tukisikia neno la Mungu, tujue anatulisha ili mioyo yetu ama mioyo yetu iwe na chakula na ipate nguvu. Bwana asifiwe sana. And I want to believe by the time we are through with this word, tutakuwa tumeshibishwa mioyo na tutakuwa tuko na nguvu zaidi ya kuendelea. Praise God. Tuko katika maombi yetu ya siku 21. Na so far the Lord has been good and has been faithful. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu neema ambayo ameachilia huu mwaka sio kama neema ambayo tume experience hapo mbeleni. Amen. And God is calling us back to him. In the book of Isaiah, ukai tucire. Ukai tucire. Onokorwo mehia manyu nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ, Mungu bado anatuita kwake. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuimbe ule wimbo wetu kabla tusikize neno ati nĩkĩ gĩatũma tũikũrũke Misiri gwetha ũteithio, tukariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũteithagia. Amen. Tukariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũteithagia na ndarĩ atiga gwĩka maũndũ manene. Ndarĩ Ngai ũcio watemire njĩra iria-inĩ ndarĩ atiga gũtema njĩra ona ũmũthĩ, ndarĩ aremwo nĩ gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Kwa hivyo rekei twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai, rekei twĩtĩkĩre kũmũtua rĩũrĩro ritũ, kũmũtua ũteithio witũ, kũmũtua Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Cokerere Ngai nake nĩ egũtũcokerera. Bwana asifiwe sana. The ball is on our court to decide ama tuamue. Bwana asifiwe. Kana nĩ tũgũcokerera Ngai nĩgetha nake atũcokerere. Praise the name of the Lord. Imekuwa wiki yetu ya kumshukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Ningetaka kushukuru sana wale ambao wamekuwa wakija katika revival zetu. We've been having revivals every Friday and every Saturday. Praise the name of the Lord. And niko na moyo mzito sana kwa sababu ya kazi ambayo tumekuwa tukifanya kama wachungaji ya kuandaa revivals, and we reluctantly refuse to come. Bwana asifiwe. Kama uko na sababu kubwa sana unaweza simamisha mbele za Mungu kutokuja revival, hebu simama. Iko wĩna gĩtũmi kĩiganu mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya me haha, kĩrĩa kĩgiragia Ngai etana tũkaga gwĩtĩka, agoka agatweterera. Grace, ulituambia wakati tulikuwa tunakuja fellowships ya kwamba Mungu huwa anakuja kutungojea hapa. God has been waiting for us every Friday, every Saturday here, and we do not come. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũremere Ngai? Nĩkĩ gĩtũmĩte tũremere Ngai? Joel, Bwana asifiwe. Mamwangi, Karo, praise the name of the Lord. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũremere Ngai? And Pastor Alan is almost giving up. Wakati wana wa Israeli Walimwambia Samueli, sisi tunataka hata sisi tuwe na mfalme kama nchi zingine. Like the other tribes, like the other people. We want to have our own king. Na Samueli akawa anasumbuana na wana wa Israeli. Na akaenda kwa Mungu akamwambia, watu wako wamesema hivi na hivi na hivi. Mauga marenda onao magĩe na mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kuna jambo huwa linanihuzunisha sana ambalo Mungu alimwambia Samueli. Akamwambia usihuzunike. Sio wewe wamekataa, bali ni mimi wamekataa. Pastor Alan, usihuzunike. Sio wewe wamekataa, ni Mungu wamekataa. And as I told you yesterday, ndukanage gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke tondũ andũ nĩ marega. Follow the voice of God, do whatever the Lord has called you to do. Aigua mũnene wakwa? Yes. Waje wasije, ni Mungu amekataa, sio wewe. Praise the name of the Lord. So their case is with God. Na ũrĩa ũkũigua ũrĩa Roho arera makanitha athiĩ ere Ngai amũrekere. Mwathani arogocwo. Nataka tuongee kuhusu kumshukuru Bwana. Na nilisema tuwe wanafunzi wazuri wa neno la Mungu. And I want to believe we have our own notebooks. Na kama hauna, tafadhali, tafadhali, tafadhali naomba nenda ununue kitabu cha kuandika. Nigetha tukandikaga kiugo kia Ngai. We may not remember everything, but ukiandika utaweza kukumbuka. Bwana asifiwe. You'll be able to go through even after the year ends. December hapo utaweza kukumbuka kile ambacho uliandika Januari. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuko katika maombi yetu bado na tunaendelea kwa nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Na nilikuwa nataka kuchunguza na nijue ni nguvu gani ziko katika kuomba, na sio kuomba tu, kuomba katika hizo siku 21. Because there are those days that Biblia imeandika za maombi. Praise God. Okay, at times we fast a one day fast. Tuna fast siku moja, tunakula hizo zingine. At times tuna fast siku moja, tunakula jioni, tuna fast asubuhi hadi jioni tunakula. Mwathani arogocwo. But I wouldn't say ni vibaya kufast siku moja, na siwezi sema ya kwamba it doesn't have any result. Ngai andiraga nawe kũringana na ũhũthũ waku. But siku ambazo Biblia imeandika ni siku 3, siku 7, siku 14, siku 21 na siku 40 ambazo Yesu Kristo aliweza kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. And every kind of prayer, be it 3, 7, 14, 21, iko na nguvu zake. Bwana asifiwe. Kuna jambo la kipekee huwa linatendeka wakati unafunga siku 3. Na kuna jambo zaidi ambalo linaweza tendeka unapofunga wiki moja ambalo haliwezi tendeka ukifunga siku 3. So ni vyema kujua ni jambo gani ambalo unataka Mungu akutendee ili Mungu akufungulishe, ili uweze kujua ni siku ngapi ambazo unafaa kufunga. Praise the name of the Lord. Kwa maana huwezi kuwa unaomba Mungu akutoe katika utumwa ufunge siku 3. It cannot happen. Bwana asifiwe. 21 days ni maombi ambayo iliombwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Danieli. Na Danieli, Biblia inasema ya kwamba alipitia katika Chronicles ama mambo ama maandiko ambayo yalikuwa yameandikwa na Yeremia. Kumbuka Yeremia alikuwa nabii wa Mungu wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameshikwa Babiloni katika utumwa. Praise God. Na ilikuwa imeandikwa ya kwamba baada ya miaka kadhaa Mungu hapo ndipo atakuja kutoa wana wa Israeli katika utumwa. Na Danieli aliposoma hayo na akajua huu ni wakati wetu, tunafaa kuwa tumefunguliwa, akafunga na kuomba siku 21. And Daniel started with repentance, akatubu. Kama kuna mtu alijua kutubu dhambi ni Danieli.
Danieli alitubu dhambi zake, za familia yake, za ukoo wao, za nchi yao, dhambi zote. Bwana asifiwe. Kwa sababu it depends on what anointing you are in. Because kuna anointing za aina mingi. Daniel had a priestly anointing, a kingly anointing. Kuna anointing za aina tatu. Bwana asifiwe sana. The leper's anointing. Leper's anointing ni ile wakati waliponywa walikimbia kusema na inafika hapo. Kuna priestly anointing. Hiyo anointing inakutoa katika ukawaida. Praise the name of the Lord. Na ukiwa na ile anointing, ukiwa na anointing, leper's anointing, itakuwa ngumu kubeba burdens za watu wengine. Praise the name of the Lord. But when you have a priestly or a kingly anointing, you will be able to carry other people's burden. Na ndiposa Danieli akaweza kubeba mzigo na dhambi za ukoo wao na nchi yao. The whole tribe of Israel. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa naomba Mungu ili akaweze kuwafungulisha, kuwatoa, kuwakomboa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa siku ya leo Mungu akaweza kukomboa watu wake kwa sababu ya kufunga siku 21. So expect from the Lord. As we wind up, next week is our last week. As we wind up, tunapojiombea kama vile mchungaji amesema, usijiombee mwenyewe, ombea huyo rafiki yako, ombea huyo ndugu yako, dada yako, nchi yako, ukoo wenu. Just pray. Praise the name of the Lord. Now I want to give us a prayer request that is very urgent. Very urgent. Kuna vifo vinaendelea vibaya sana. Andũ maroragana, someone killing the whole of his family. The spirit of murder has arisen. Wiki haiishi kama hujasikia kuna mtu ameuliwa mahali, ametupwa kwa mto, kuna sijui mtu ameua mtoto wake. Pastor ũngĩ tũronagio nĩ baba Ian ameua mke wake ati kwa sababu ameona SMS ya Ian Osio. Kũrora ũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo, sio wewe. Ati ameandikiwa message mzee Sharago. He hired that to kill the wife. Na ni mchungaji. Agacoka we mwene akamũtwara Montezuma arĩ wiki. You know, that's why I'm singing na ninasema ciĩko cia ũnyamũ ikaingĩha. Si huo ni unyama? How do you just carry someone dead in your car umpeleke kwa mochari peke yako? So the spirit of death has really arisen. Na ta ũrĩa mũĩ tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi and sacrifices zinakuanga juu sana. Vifo vijulikani, vifo funny funny. Let us arrest the spirit of murder and the spirit of death. You will never know how painful it is until it happens to you. Usigojee ikuje kwenu, usigojee ikuje kwa familia yenu. Arrest it. Pray against it. Praise the name of the Lord. Let us pray against this spirit of death. Jina la Yesu lipewe sifa. And I know by the end of this season, God is going to grant us victory. The Bible says when Daniel was praying and nothing was happening, he prayed the first day, the first week, the second week, 20 days, nothing could happen. Praise the name of the Lord. But siku ya mwisho malaika Gabrieli akamtokea. Akamwambia Danieli, tangu ile siku ya kwanza ulipoanza kuomba, Mungu alisikia. Ninataka nikupe motisha, nikutie nguvu wewe ambao umekuwa ukiomba na bado hujaona jambo limetendeka. Yesu anakuambia ama malaika anasema, since the very first day you started praying, Mungu alikusikia. Amen. Mungu alisikia. Na mbingu inashughulika. Geukia mwenye ako karibu mwambie mbingu inashughulika. Paza sauti kidogo, unajua kwa distance, mwambie mbingu inashughulika. Amen. So feel encouraged in the Lord because God is faithful to come and honor the desires of our hearts. Bwana Yesu asifiwe. What is thanksgiving? Tumekuwa na wiki ya kushukuru Mungu, Na kumwabudu, thanksgiving and adoration. Jana tuliangalia what is adoration. Bwana asifiwe sana. And we had a very beautiful time here wenye tulikuwa hapa, na nikasema hatutakuwa tukirudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe utanoka, hiyo haikukua yako. Mwathani arogocwo. But today I thank God you are here to listen to the word of God about thanksgiving. Na huwa ninasema hakuna dhabihu huwa inamfurahisha Mungu kama dhabihu ya kumshukuru. Ni jambo ambalo huwa linamridhisha Mungu sana. Ni jambo ambalo huwa linamfurahisha Mungu. And it encourages God to continue blessing his people. Rafiki yetu mmoja akatuambia yeye kulingana na maono yake, malaika ambaye anashughulikia mahitaji ama mambo ya kushukuru, because every angel has got his own responsibility. Bwana asifiwe sana. Akatuambia ako na umbo kubwa sana, ni mnono. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake ni kukaa chini, kugojea, kugojea, hakuna shukurani. Anagojea, inakuja shukurani moja ama mbili, anachukua na anapelekea baba, anarudi hapo. Huo ni mtukumo no compared to malaika wanaoshughulikia mahitaji yetu, kwa sababu mahitaji tunajua kutuma sana, kulilia Mungu sana, kufunga kwa sababu ya mahitaji yetu. Lakini siku gani tuliweza kufunga kumwambia Mungu tunashukuru? Dhabihu huwa tunaleta hapa kwa wingi ya maombi na mambo ambayo tunataka Mungu atutendee, lakini ni mangapi huwa yanarudi na shukurani? Siku ile ambayo ulitoa dhabihu ya jambo ambalo ulikuwa unataka Mungu akutendee na akakutendea, ulirudi tena na dhabihu ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo ambalo linafurahishanga Mungu kama tunapomtolea dhabihu ya kumshukuru. Na kushukuru Mungu ni nini? Ama what do we do when we are thanking God? Praise the name of the Lord. Thanksgiving is acknowledging what someone has done for you. Nini? Our first point. Praise the name of the Lord. Our first point, it is an acknowledgement. Ku acknowledge. When someone does something for you, wakati Mungu anakutendea jambo, go back to him and acknowledge, realize what God has done for you. Bwana asifiwe. Realize. Hallelujah. Biblia inasema kuna watu ambao waliponywa ukoma katika kitabu cha Luka. I think Luke chapter 13. Wakaponywa ukoma walikuwa 10. Lakini the Bible says walipokuwa wakienda na wakasafika, when one realized what had happened to him and acknowledged what had happened, he turned back. Akarudi kumwambia Yesu, nimeshukuru. Anasifiwe sana. And there is something that this guy did huwa inani challenge sana. The Bible says he went crying and shouting. Vile tu alikuwa amepaza sauti kubwa sana akiita Yesu na kumwambia niponye, nihurumie, kwa sababu Biblia inasema walimuita akiwa mbali. Alirudi tu na ile ile sauti. Na huwa ninajiuliza, do we go back with the same same voice, with the same same tone, kumwambia Mungu tunashukuru kwa sababu ya yale umetutendea? Ile sauti ulikuwa unalia nayo, ile sauti kubwa ulikuwa unaomba nayo, ile kujitolea ulikuwa umejitolea kuomba Mungu akutendee, huwa unajitolea vile vile wakati unapoenda kumshukuru. Lakini shukurani zetu huwa ni za kupitia pitia tu. Hey, asante Mungu, nimeshukuru. Hey, thank you. Na unasahau na hiyo inaisha. Bwana asifiwe. We should go deeper in thanking God, kwa sababu hakuna dhabihu huwa inamshukuru Mungu kama inamfurahisha Mungu kama ya kumshukuru. Bwana asifiwe sana. It is an act of appreciation. Wakati tunashukuru ni tuna appreciate what has been done to us. Wakati tunapoenda kwa Mungu kumwambia Mungu, tunasema asante. Tunasema asante kwa kutupa maisha mazuri, kwa kutupa uhai, kwa kutupa afya, kwa kutupa neema ya wokovu. Tunashukuru. It is appreciating what the Lord has given you or what the Lord has done for you. Bwana asifiwe sana. It It is also an act of humility. Ni kunyenyekea. Wakati mzee Sharaho unanibariki na kitu na kuja kwako, nasema asante. It shows a lot of humility. Bwana asifiwe. Kwa sababu si tabia ya wengi kusema asante hata wakati unapomtendea jambo. Bwana asifiwe. Na tukiwa shuleni tulikuwa tunafundishwa tu, I think three magical words. Thank you, I am sorry. Na hiyo ingine ilikuwa gani? Excuse, eh? Thank you mwalimu. Bwana asifiwe. They are magical. Thanksgiving is also magical. Jina la Yesu lipewe sifa. It shows humility, unyenyekevu. Wakati Mungu anakutendea jambo na usitoke usahau, unarudi kwake kumwambia nimeshukuru, umenitendea hili. It shows unyenyekevu ama humility. Bwana asifiwe sana. It is also an act of returning the favor. Bwana asifiwe. Returning the favor. Daudi akamuuliza Mungu, ngũgũthukĩra na kĩ Jehova nĩ marĩa ũnjĩkĩire? Nikufanyie nini? Nikupe nini kwa yale ambayo umenitendea? David wanted to return the favor. He wanted to do something in return to what God has done for him. It is an act of returning the favor. How many times that we have been blessed by God, God has done great things upon our lives, and we just go and not remember. Ni mambo ngapi ambayo Mungu anakutendea? Tusiende deep sana katika baraka, kwa sababu kuna mwingine anaweza sema baraka ni kama zile gari ninaona pale nje na mimi sina, lakini Mungu amekubariki na uhai. Every time it's a time of thanksgiving, kumwambia Mungu thanks for the gift of life. And not only in the morning, kwa sababu asubuhi ndio tunashukuru Mungu sana kwa sababu hatujakufa usiku. Rũcinĩ nĩguo tũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa muoyo, tondũ wokĩra wĩ muoyo. But even noon time, kuna mtu alianza asubuhi akiwa hai, akiwa salama, akiwa sawa, lakini hajafikisha katikati ya siku. Every day, every time, every minute, it is a time of thanksgiving. Hakuna wakati tunaweza tenga tuseme huu ndio wakati wa kumshukuru Bwana. Shukurani zinafaa kuwa katika vinywa zetu kila siku, kila wakati. It is a continuous thing. It is a continuous process. Bwana asifiwe. It is also an act of praise. Thanksgiving and praise go hand in hand. Jana tulisoma about worship, adoration. Na nikasema worship and adoration, they go hand in hand. And that's why Pastor Allan alizishikanisha. Also praise and thanksgiving go hand in hand. Praise the name of the Lord. Mchungaji alitukumbusha jana vile ambavyo kitambo president wetu wa pili wa nchi hii akija katika kijiji chenu ama akipitia, tulikuwa tunaandaliwa na tunafundishwa nyimbo, mzee Sharago, sisi wana Wanyae. Bwana asifiwe sana. Tunaingia na tukaina nyimbo ciarĩ njega mũno ili tumlaki, we praise him. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa anafurahia sana, alikuwa anapenda. This is not a comedy. Ananiangalia anacheka, anashindwa nini ninafanya. Bwana asifiwe sana. Na tulipokuwa tumepanga laini hivi kumuimbia, kuna wakati alikuwa anasikia hii hao wameniimbia vizuri, anarudi kwa mfuko. Praise the name of the Lord. I remember kuna siku mlipewa pesa na Moi ukiwa high school na ukanunua saa ya mene mene. Na twahutĩkaga gĩcagi kĩgima nĩ tha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, mũhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe. Alikuwa anarudi. That is what also happens to our God. Wakati tunamtolea shukurani, wakati tunamsifu na kumwambia Mungu, ni wewe umetenda haya, tunakusifu. Ni wewe umetenda haya, Ũguo andũ a Ngai. Amen. There is power in thanksgiving. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna nguvu ambazo hutolewa ama hutoka. There is some power of God that you invoke, that you ignite when you thank him. Hallelujah. It is my prayer that from today we will learn to thank God, even to things that we have not even received. Even at that difficult moment, learn to thank God. Praise the name of the Lord. I want us to go to the book of Daniel, chapter 6. Hallelujah. Twasema asante, twasema asante, asante ewe Mungu. Nashukuru Bwana. Ni vema kushukuru Mungu hata wakati unapitia hali ngumu. Ni vyema kushukuru Mungu even during that trying moment. Start with thanksgiving. Praise the name of the Lord. Huu ni wakati ambapo wakati nilikuwa ninasoma hii hadithi ya Danieli na nikaambia Mungu, I wish Mungu unaweza nitoa unipeleke hicho kiwango. Kuna kiwango nataka Mungu anipeleke na ninataka anitoe hapa. Nataka anitoe kutoka kukua just a mere pastor. Na sio title peke yake, matendo, upako, kila kitu. I don't want to dwell on this level of anointing anymore. Nataka Mungu anipeleke mahali. Hata wewe, it is my prayer that it is going to be your desire. Ya kwamba utatoka tu kwa hiyo level, kwa hayo maombi kidogo kidogo, kujifunga kidogo kidogo, kujifunga wakati tunaambiwa tuwe watu wa kujiambia sasa, kwa sababu ya hii situation I am going to fast and pray. Let us desire. Biblia inasema at this time Daniel was a leader, alikuwa governor, alikuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa ameheshimika sana kwa sababu ya kukuwa na Mungu ndani yake. God had favored Daniel in a very big way, in a great way. Bwana asifiwe sana. Na viongozi wengine wakaanza kumuonea wivu, wakaanza kutafuta vile watamrudisha chini, wakaanza kutafuta the way they are going to bring him down. And the Bible says wakamchunguza kwa corruption hawakumpata, wakamchunguza kwa makosa mengine yoyote wakamkosa pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakajaribu kumtafutia makosa, wakampata hana makosa yoyote. Na kuna ushuhuda alitolewa na mmoja wao, wakasema tukitaka kumshika Danieli no tumurutirie harĩ Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Pengine tupitie kwa njia ya Mungu wake. It is my prayer that we are going to be like Daniel, blameless in all areas of our lives. Mtu akikutafuta mahali anakukosa, akikutafuta kwa njia ingine yoyote anakukosa. Nĩ kũrĩ andũ mekĩo na gwetha arĩa angĩ, na etagĩrĩra warie na wĩke ũndũ. Na pastor anatukanya kuongea sana. Bwana asifiwe. Wale ambao tulikuwa nao last week, no Friday. Praise the name of the Lord. Tulikanywa kuongea sana wa Kristo na kutumia ulimi wetu kuongea mambo ambayo haifai. My mother told me one day, it is written in the Bible that we are going to give an account of every single word we spoke in vain. Nĩ ũkaheana gĩtũmi gĩa kiugo gĩothe waririe, ti ciugo kĩmwe kĩmwe, one by one. Utapeana sababu ya kusema hivyo na kwa nini ulisema. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana na tujichunge, tuwe blameless hiyo zaidi ya ulimi, kwa sababu Biblia imesema animals can be tamed in the book of James. We are able to tame even wild animals, lakini ulimi watu walishindwa kuitame.
That is how dangerous, dangerous a tongue is. Bwana asifiwe sana. Na waliposema ya kwamba Danieli tumemkosea mahali pa kumtafuta na kumleta chini, pengine tumtafute kwa njia ya Mungu wake, because they knew Daniel believed in his God. He followed his God continually. Bwana asifiwe sana. Na wakati aliwekwa kwa tundu la simba, the Bible says that the king went there very early in the morning. Kuna jambo ambalo alimwambia Danieli, akamwita kwa sauti, Mungu wako, the Bible says in English, your God who you serve continually, has he saved you? It was known that Daniel served his God continually. Never at one time did Daniel fail in serving his God. Kwa mazuri, kwa mabaya, kwa magumu, kwa mazuri, Daniel never ceased to serve his God. He served his God continually. And it is my prayer that we are going to serve God this year continually. Ndukanagwo kigongona-inĩ kĩa Ngai. Ndukanagwo rĩrĩa rĩothe Ngai aretana. Usiwahi kosekana wakati Mungu anaitana. Usiwahi kosekana katika madhabahu yake. Usiwahi kosekana, sauti yako isiwahi kosekana mbinguni. Bwana asifiwe sana. Daniel chapter 6 and verse 10. The Bible says, now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room, where the windows opened towards Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to God just as he had done before. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati ule hawa viongozi pamoja na Danieli, kwa sababu walikuwa wanataka kumtafuta Danieli na kumweka chini, wakaenda kwa mfalme wakamwambia, andika na upitishe sheria ya kwamba kila mtu anafaa akuinamie wewe peke yako, wala sio Mungu mwingine, wala sio miungu mingine, wala sio kitu kingine chochote, wewe peke yako mfalme. And the decree was published and passed. Na Danieli alipojua imeandikwa hivyo, na akajua hapa ni lazima nishikwe, kwa sababu mimi ndiye ninajua Mungu wangu, lazima nitumikie Mungu wangu, lazima nimwabudu Mungu wangu. The Bible says Daniel went to his house in his upper room. Ngai arotũhe nyũmba cina upper room. Hallelujah. Ithe wa Irani. Tondũ anga karumu ka igũrũ mahoya nĩ makinyaga gũkĩra ga thĩ. Tondũ ona Elisha akĩirwo ga igũrũ ndakĩirwo ga thĩ. Oyai moko manyu igũrũ mũheo tũrumu twa igũrũ kũu kwanyu mũikaraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twarega gũkũhoyagĩra basement. Twe nyũmba cina tũrumu twa igũrũ Ngai. Akaenda kwa chumba chake cha juu mahali ambapo alikuwa anaomba. The Bible says akamshukuru Mungu. Danieli alimshukuru Mungu hata kama alijua hii inamaanisha kifo, kwa sababu walisema yeyote atakayekosa kumwabudu mfalme atawekwa katika tundu la simba. Alijua hiyo lazima nishikwe, lazima nikamatwe, kwa sababu there is no way I can bow to any other person or any other god apart from the God of Israel. Danieli akamshukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Kila wakati na katika kila jambo ni wakati wa kumshukuru Bwana. Even when you're going through tough times, shukuru Mungu. Even when you're going through tribulation, hata wakati maadui wamekuinukia, shukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. There is an article I was reading yesterday, na ilikuwa inasema wakati rafiki yako amekuacha, usihuzunike, usione ubaya. Tell him or her, nimekushukuru kwa sababu ya kunipa nafasi ya kujua mtu mwingine mzuri kukuliko. In all situations, let us thank God. The problem is with us. Tuwa tunamshukuru Mungu wakati ametutendea jambo nzuri. Haleluya. Haleluya. Daudi alipokuwa amepiga magoti, amekataa kukula na amevaa maguo ya gunia na kujimwagia.
Sana. I'm speaking to us today. Every time you go through hard times, start by thanking God. Huwa ninasema hata ukiwa mgonjwa, shukuru Mungu kwa sababu kunaye aligonjeka huo ugonjwa na akafa na wewe bado uko hai. Hata kama umepitia hali ngumu ya kuingia hospitali ukitoka, shukuru Mungu kunaye aliingia hiyo hospitali na hakutoka. Praise the name of the Lord. Someone has been through the same situation you are in and they did not make it. Wewe hapa unalia kwa sababu uliachwa na mume wako na bado uko hai. Kuna yule aliachwa akaruka kichwa, kuna yule aliachwa akajinyonga akakunywa sumu, na wewe ulio moyo ĩra Ngai nĩ thengi. Bwana asifiwe sana. Twĩ hamwe. Thanking God is an act of honor. Kumshukuru Bwana ni jambo ama ni jambo la kuonyeshana heshima kwa Mungu. Tunapomshukuru Mungu ni kama kumheshimu ama huwa tunamheshimu. Go with me in the book of Psalms 50. The Bible says, Psalms 50 verse 23. He who sacrifices a thanksgiving offering honors me, and he prepares the way so that I may show him the salvation of God. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema yeyote ambaye anatoa dhabihu ya shukurani ni kumheshimu Mungu. How many times have we not honored God by not thanking him? Bwana asifiwe sana. It is my prayer that we are going to learn to thank God in all things, in all situations. And when you thank God, even in that desperate situation, you are preparing a way. Praise the name of the Lord. The Bible has said, he honors me and he prepares the way so that the Lord may come and show him his salvation. Hallelujah. Wakati tunamshukuru Mungu katika hiyo hali ya kufinyika, wakati tunamshukuru Mungu katika hiyo hali ya kukosa, wakati tunamshukuru Mungu katika hiyo hali ya uchungu, wakati tunamshukuru Mungu katika hali yeyote ambayo ni ngumu, we are paving a way for the salvation of God. Tunajitengenezea njia ya kuletewa wokovu na Mungu. Bwana asifiwe. How we there, we going to learn to thank God in every situation. Hata wakati unapitia magumu, hata wakati umekosa pesa, hata wakati umekosa marafiki, shukuru Mungu. Jambo ambalo ulipitia na huwa linakupea uchungu, mama chao, ambia Mungu ninakushukuru, ulienda hivyo. Bwana asifiwe. And you're going to pave a way for God to bring something. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The book of the same chapter 50 and verse 14 and 15. Sacrifice a thanks offering to God. Fulfill your vows to the Most High. And call upon me in the day of trouble, and I will deliver you, and you will honor me. Mwathani arogocwo. Jina la Yesu lipewe sifa. Biblia inatuambia vizuri tujifundishe kutoa dhabihu ya shukurani, kwa sababu tutakapomshukuru Mungu, tutakapojifundisha kushukuru, wakati ambapo tutajipata katika shida, we will call upon God and he is going to hear us. Bwana asifiwe sana. Jifundishe kumshukuru Bwana. Jifundishe kuambia Mungu ninakushukuru. Ninakushukuru kwa jambo lolote lile. Haijalishi ni jambo gani lile ambalo uko ndani yake. Shukuru Mungu. Na asifiwe sana. Hallelujah. The Lord is going to remember you in times of trouble. The Lord is going to hear your cry in times of trouble. The Lord is going to hear your cry in that trying moment. Mungu atakumbuka shukurani ambazo umezoea kumtolea na ataweza kukusikia. Jina lake lipewe sifa. Na kuna swali nikawa ninajiuliza, at what time are we supposed to thank God?
Saa upi ambapo tunafaa kuwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru? Roho wa Mungu akanipeleka katika kitabu cha Wafilipi, Philippians 4. Ni mstari ambao tunaujua vizuri sana, vizuri sana. Philippians 4 and verse 4 to 6. Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. The Bible is telling us about everything, in everything, through prayer and petition, thank God. In everything, katika jambo lolote lile, katika situation yoyote ile, katika hali yoyote ile, tumshukuru Bwana kwa maombi. Haleluya. Tumshukuru Bwana. Kwa hivyo Biblia inasema wakati mnapobarikiwa, inueni sauti zenu na kumwambia ni asante. Wakati mnapopata ushindi, inueni sauti zenu na kumwambia Mungu asante. Hapana, Biblia inatuambia in everything learn to thank God. Mshukuru Bwana katika kila hali, iwe nzuri iwe mbaya, mshukuru Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Are we going to learn to thank God? Are we going to learn to always be thankful to God? Jambo ambalo lilifanya wana wa Israeli kuzunguka mahali pamoja ni kwa sababu walikosa shukurani katika vinywa vyao. Reke gucokia ngatho gukoragwo kwĩ hakuhĩ mũno rũrĩmĩ-inĩ rwaku gũkĩra gũteta. Bwana asifiwe. They complained against God. Whenever they faced challenges, they complained against God. And God had a reason as to why he made them pass through that route. He had a reason as to why the water was bitter at Marah. He had a reason. Praise the name of the Lord. Let us learn to thank God rather than complain every time. Mara ngapi tumeteta mbele za Bwana? Mara ngapi tumeenda sio kuomba lakini ni kuteta. Bwana Yesu asifiwe. And the spirit of complaining will make you go round the same same place over and over again. Na ndiposa tumejipata kwa mzunguko katika maisha. Kwa mzunguko katika maisha. Unabaki mahali pale pale. Mwaka unaisha, 2020 inaisha, 2021 inakuja, inaisha, inakupata pale. It is because we complain a lot rather than giving thanks. Because when we give thanks, we pave way. Bwana asifiwe sana. We pave way. Tunajitengenezea njia ya kuletewa wokovu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine ninaona hata ni heri kushukuru Bwana kuliko hata kumwambia Mungu nipatie hiki ama nitendee hiki. Bwana asifiwe. And I will say it again on this altar, nimewahi sema tena. Wakati unamshukuru Mungu kwa kile ambacho bado haujapata. Wakati unaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa huyo kijana ambaye anakuja kunioa na hujamuona by the way, hata yule mwingine alikuacha juzi. Unaanza kumshukuru Mungu kwa yule ambaye anakuja. Hallelujah. And because God does not disappoint himself, atamleta. Apende asipende. Bwana asifiwe. Because the devil is always number one to want to know kitu ambacho unashukuru. Hicho kitu ambacho unaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa sababu yake. Anakuja mbio kutaka kujua huyu mwanaume wanashinda wakishukuru juu yake. Hii nyumba anashinda akishukuru juu yake. Hii gari anashinda akishukuru juu yake. Kwani ni gari ya aina gani? Shetani anakimbia kuona. And because God cannot allow himself to be ashamed, anaileta. Asifiwe sana. Lakini ni gwĩtagwo kũhĩta Ngai. You know, Hana alipokimbia kwa madhabahu na akalilia Ya Mungu. Mungu akaona. Bwana asifiwe sana. Eli ako hapa, ni kuhani, ni mzuri, he's always in my house, but alishindwa kulea watoto wake kwa njia ya kumwogopa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kashida fulani, alikuwa anashindwa muthee ũyũ aringa thĩ no ngũnengera kigongona. Hana akĩhe Ngai idea. Bwana asifiwe sana. Ukinipa yule mtoto nitakurudishia. Bwana asifiwe sana. Escort your prayers with thanksgiving. Rudisha kitu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie nitakufanyia. And sometimes it is even it's good to do an action, an act. Leta maua kama hii kwa madhabahu. Ambia Mungu, nimeleta hii ili unipe mtoto. Leta pulpit kama hii kwa madhabahu. Ambia Mungu, ukinipa, nimekuletea hii kwa sababu kuna jambo nataka unitendee. Shikanisha hitaji lako na hitaji la Mungu. Bwana asifiwe sana. And God will have no choice other than to bless you. Bwana asifiwe sana. Shikanisha hitaji lako na hitaji la Mungu, na Mungu yeye mwenyewe atakimbilia kukubariki. Praise the name of the Lord. In everything, let us thank God. Twende katika kitabu cha Luka. Hallelujah. Tuwe watu wa kumshukuru Bwana katika kila hali. Sio wakati tu tunatendewa mazuri, sio wakati tu tumebarikiwa. Even when God has not yet done whatever you've been praying for years, mwambie Bwana, ninashukuru. Ninashukuru kwa sababu ninajua utatenda. Ninashukuru kwa sababu ninajua wewe ni mwaminifu. Ninashukuru kwa sababu ninajua wewe sio Mungu wa uongo. Ahadi zako ni za kweli na ni za amina. Bwana asifiwe sana. The book of Luke chapter 17 and verse 11. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice. Kurudira hau. Underline that. They called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go show yourself to the priests." And as they went, they were cleansed. One of them, not all of them, not two, not three. One of them, when he saw he was healed, he came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he said, and he was a Samaritan. Na Yesu akauliza, "Where are the other nine?" Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni wote nimetendea, hao wengine wako wapi? Kwa sababu nimetendea hawa watu wote wako katika hili kanisa la New Life, hao wengine wako wapi? Kwa nini ni watatu tu? Kwa nini ni mmoja tu? Kwa nini ni wawili tu? Hao wengine wako wapi? One of them turned back. Praise the name of the Lord. Thanking God is turning back. Praise God. Let us be people who will always turn back. Tusiwe watu wanaobarikiwa na kutoka pasipo kutazama nyuma, pasipo kutazama mahali ambapo Mungu amekutoa, pasipo kutazama jambo ambalo Mungu amekutendea, pasipo kufikiria mahali ambapo ulikuwa na Mungu amekutoa. Let us always turn back like this man. When he realized he was healed, he turned back. Akarudi kumwambia Mungu, nimeshukuru, asante kwa kuniponya, with a loud voice. Most of the time wakati tunatendewa, wakati tunaomba Mungu, we forget to turn back. We forget to turn and tell Jesus we thank you. Turn to your neighbor, mwambie, always turn back. Mwĩrĩ ndũkanariganĩrwo nĩ.
Madhabahu. Ndio karibu kanitha ka mabati seriously. Kuna mchungaji rafiki yetu mmoja alituambia alienda kasafari na washirika wake fulani, a couple, and they were going through hard times financially and in everything. Akaenda kasafari na wao kwa maombi, kwa kufunga, kwa kuambia Mungu wasaidie wakumbuke. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Mama Mwangi, Mungu ni mwaminifu. Hata hilo jambo umeleta kwa madhabahu leo atalitenda. Atalitenda. Huu mwaka atalitenda katika jina la Yesu. We've prayed for so long. But we want to thank God for wherever Ndegwa is. We thank God he is not dead. We thank God. Ni wengi wa mama wengi wamezika watoto wao, lakini wewe hujazika wako. We thank God. And he is coming back. In Jesus' mighty name. Mungu ni mwaminifu. Wakaomba na Mungu akatenda. And that guy bought a very nice Mercedes Benz C-Class. Hallelujah. Na kale kagari kanakuaga chini, si ndio? Si mnakajua? Kathiaga gakomereire thĩ ũguo, kafupi. Na kwa lile kanisa ilikuwa nikamteremko hivi. Ukiingia kwa gate unainama hivi ndio uingie kwa kanisa. Hey, Margaret, gari liguzwe chini. Na unaona ni gari gani? Akabadilisha kanisa. Akaenda Sitan Valley Road. Hapo sasa hata nje kumesementiwa kwa salama wale ambao wamewahi enda pale. Huku niko ndabatithĩirio baptism through immersion. Ngĩrindwo. Mwathani arogocwo. Ni mahali pazuri, watu wa class, kanisa nzuri, kundu kwega. Praise the name of the Lord. Akaenda pale, gari linaguzwa kwa ile madhabahu na ndukariganĩrwo kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩraciarire ngari ĩyo. Lakini akaona gari linaguzwa chini, akiingia pale, heri niende mahali gari langu halitagwaruzwa, na tukilieka pale chini linagwarwa na watoto wakitoka nje wa Sunday school wanagwara. Unajua sasa hakuna soja kule, kuna soja wa kuangalia magari mahali yameegezwa na mahali watoto wako hawawezi karibia parking. It's a very big church by the way. Na akawa mahali alikuwa anafanyia biashara Westgate. Mungu amembariki. Na huko parking mahali wao yanawekwa hadi mahali juu hivi, unaona mahali huko juu Baba Ian. My friend. Ũranjĩrire nĩ kũrĩ favor ya ngoma hii. Bwana asifiwe. Wakati ameenda kazini na gari limewekwa mahali pazuri safe. Huyo ngoma. Mamluki wakaingia kwa ile mall Westgate. It was in 2013, eh? 21st September. I remember it was during your graduation. Na ni watũgũrĩire waru. Ngai arokũrathima. Graduation. Bwana asifiwe sana. Lile gari lilichomeka moto, liliteketea moto. Bwana asifiwe sana. You remember? Mnakumbuka vile magari yalichomeka mahali pale? Mnakumbuka? Mungu ni mwema, hiyo jamaa hakushikwa pale ndani na hakukufa. Lakini lile gari ambalo lilikuwa linashindwa kuingia kwa madhabahu liliteketea moto. Praise God. It is dangerous not to turn back and thank God. You might not go so far with that blessing. Wakati Mungu anakubariki, unasahau kurudi kwa madhabahu, unasahau kurudi mahali pale pale ambapo ulitoa hiyo baraka. You will not go so far with that blessing. It shall not be well with you. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Let us learn to thank God. Wakati Mungu anatubariki na tunamshukuru, huwa tunajijengea ukuta all round that blessing. Bwana asifiwe sana. God will always protect that blessing.
God will always protect your life. God will always protect that level. Hata wakati unavuka katika level fulani, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. And at times even escort that thanksgiving na sacrifice. Unasema Mungu, nimekuja kwa madhabahu kushukuru. Bwana asifiwe sana. Hana aliahidi Mungu kumrudishia yule mtoto, na alipomaliza kumnyonyesha alirudi kwa yale yale madhabahu. Akĩra Ngai nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa warĩ haha agĩkũrĩhĩra ũmũhe mwana na nĩndamũcokia agũtungatĩre miaka yake yothe. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu wa kurudi kama huyu mtu ambaye aliponywa ukoma. Alipoona ameponywa. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaombea wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na hakika ya kwamba Mungu atayatenda. Wakati utatendewa, turn back. Hallelujah. Turn back. Rudi kwa madhabahu. Rudi miguuni pa Yesu kama yule mtu. Mwambie nimeshukuru. Nimeshukuru Bwana. Nilikuwa na kuomba kwa ajili ya hili jambo na Jehova umelitenda. Hallelujah. Let us stand before the presence of God. Toiga Baba nĩ wega, toiga Baba nĩ wega. Nataka tunapoimba huu wimbo umshukuru Mungu hata kwa hayo mambo ambayo umeandika kwa hicho kitabu chako, resolution za huu mwaka, mambo ambayo unataka Mungu akutendee, yule mtoto unataka Mungu akupe, huyo mume ama mke ambaye unatarajia Mungu akupatie, shukuru Mungu kwa sababu yake. Hiyo nyumba ambayo unataka kujenga na unaiandika mahali unachora, unaona ni ya 5 million au na unashindwa utatoa wapi? Hiyo plot unataka Mungu akupe. Ningetaka usimame leo umwambie Mungu, I thank you Jehovah God for my prayers, for my expectations, for those things that I'm trusting you for. Na ukinipea Jehova, nitarudi kwa madhabahu, nitarudi kwa madhabahu yako, nitarudi kwa mtumishi wako. Oiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũthaithi ũtukũ na mũthenya. Oiga Baba nĩ wega, Mambo ulikuwa unang'ang'ana nayo. Wengine wetu hata chakula ilikuwa ni shida kujipa, kulipa nyumba ilikuwa ni shida, lakini leo Mungu alikutoa pale. Mwambie Mungu ninashukuru. Ngoretwo ngĩrora mbere Mwathani, ngĩrora maũndũ marĩa ũtanjĩkĩire, ngĩrora arĩa me mbere ngona ta ũtandathimĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũmenya Ngai nĩ harĩ handũ ũndutĩte. Ndirĩ harĩa ndarĩ mĩaka 2 mĩthiru, ndirĩ harĩa ndarĩ mĩaka 5 mĩthiru, ndirĩ harĩa ndarĩ mĩaka 10 mĩthiru. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Probably you forgot to thank God. Atĩ nĩwe ũyũ ũmũthĩ wĩkagĩra nguo ĩrĩa ũrenda, ũrĩaga kĩrĩa ũrenda, ũkomaga ũrĩa ũrenda, ũtwarithagia ngari ĩrĩa ũrenda. Na si Mungu amekuwa mwaminifu. God has been so faithful to us. No woe nĩ tũgekora handũ ta haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ambia Mungu ninakushukuru. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, asante kwa kule umenitoa. Asante Jehova kwa viwango umenivukisha. Mwambie Bwana, sikuwa vile nilivyo siku ya leo. Singeweza hata kusimama mbele ya watu. I didn't have confidence. Nguo yarĩ noyo noyo ndatindaga ngĩcokera Ngai. No mũthĩ nĩ ũhete cia magarũrĩra. Ambia Mungu ni asante. Mahali amekutoa. Mahali amekutoa. Tafakari maisha ulikuwa unaishi. Tafakari mahali ulikuwa. Tafakari kile ambacho uko nacho na ulikuwa nacho miaka kama 5 imepita. Mwaka umepita, miaka 2 imepita, ama 3 imepita. Na pengine unaona kama ni kawaida. At times you do not even appreciate what God has done for you. Kazi yetu ni kutazama wale wako mbele zetu. Kazi yetu ni kukimbizana na baraka zile ambazo ziko mbele zetu, lakini hatuoni baraka ambazo Mungu ametupa. At least you're not where you were 5 years ago. At least you're not where you were 2 years ago. God has done something in your life. Ambia Mungu, ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Jehova. Nasema Bwana wastahili. Nasema Bwana hakuna kama wewe. I want us to make this one prayer as we wind up. Tunapomalizia, ningetaka ufanye hili ombi mbele za Bwana, kwa sababu mara nyingi huwa hatushukuru, ni kuteta tu, kunungunika. Ambia Mungu, ningeomba unipe ulimi wa kukushukuru. Nipe ulimi wa kukushukuru. Nifundishe kukushukuru. Nifundishe kukushukuru. Tia mzigo ndani ya moyo wangu wakati unaponitendea jambo, hata wakati bado hujatenda, nipe ulimi wa kushukuru. Go before the Lord, omba hili ombi, omba hili ombi. You don't know what ways it is going to prepare for you. Tumeambiwa kwa neno la Mungu, kushukuru kunatusaidia, kunatutengenezea njia ya wokovu wake Mungu. Tell God, I need a tongue that will always thank you, that will always appreciate you, that will always honor you, that will always praise you. I need a tongue that will not complain before you. Niondolee mateta Bwana, niondolee kunungunika, niondolee ulimi usio na shukurani, bali unipatie ulimi wa kukushukuru katika kila hali, liwe nzuri iwe mbaya, iwe ni uchungu iwe ni furaha, nipe kukushukuru Bwana. We worship you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your faithfulness. In Jesus' name.
Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, moyoni mwangu.
Uanze kurudisha mawazo yako nyuma, na ningependa urudishe mawazo yako nyuma mbali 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 sana. Wakati ulikuwa mtoto mdogo, wakati ulikuwa shule ukisoma, wakati ulikuwa unaangaliwa na wazazi wako, ningependa urudishe mawazo yako huko. Ningependa urudishe mawazo yako katika familia yako ukiwa mtoto mdogo. Urudishe mawazo yako katika maisha yako ya masomo, wakati ulikuwa primary school, wakati ulikuwa secondary school, wakati ulikuwa college ama university. Hebu rudisha mawazo yako huko. Hebu anza kufikiria na kuona na kukumbuka vile mlikuwa mnakosa chakula, vile ulikuwa unakosa mavazi, vile ulikuwa unakosa school fees, vile ulikuwa unaomba Mungu ukimwambia Mungu, wakati nitajipata nimejisimamisha katika maisha nitasema ni asante. Ningependa kabla tumalizie hii ibada ya kumshukuru Mungu, ningependa urudishe mawazo yako huko, rudisha mawazo yako huko. Hebu kumbuka wakati ulikuwa unatoka kwenu nyumbani ama kwenu ushago, wakati ulikuwa unaachana na wazazi wako, uanze kujikalisha. Hebu anza kukumbuka zile shida ulikuwa nazo. Wengine wetu tulikuwa tumepewa mahali pa kukaa, wengine wetu hata chakula hatungeweza kujinunulia, tulikuwa tunapewa hata chakula. Wengine wetu hata mavazi ni kupewa, tulikuwa tunapewa. Hebu kumbuka hiyo wakati, hebu kumbuka hiyo wakati. Hebu kumbuka wakati haunge afford pesa za kwenda saluni kutengenezwa nywele. Hebu kumbuka ulikuwa unakaa muda gani kabla utengenezwe hiyo nywele yako. Hebu kumbuka, hebu kumbuka. Hebu kumbuka wakati huo haukukuwa na kazi. Wakati ulitaabika katika hii Nairobi. Wakati ulisumbuka katika hii Nairobi ukitafuta kazi. Na ulikuwa unaambia Mungu, wakati utanipatia a stable job, Mungu nitaishi kusema ni asante. Kumbuka wakati huo. Kumbuka wakati huo. Kumbuka wakati huo. Kumbuka wakati huo haukuwa na Bwana. Ulikuwa unaomba maombi gani? Kumbuka wakati huo haukuwa na mke. Ulikuwa unaomba maombi gani? Kumbuka wakati huo haukuwa na mtoto ama watoto. Ulikuwa unaomba ombi gani? Kumbuka wakati huo haukuwa na hiyo biashara uko nayo saa hizi. Kumbuka, rudisha mawazo yako huko nyuma. Anza kukumbuka, anza kukumbuka. Unajua wakati mwingi huwa tunaona kama hatuna jambo la kuambia Mungu ni asante. Nimekuja hapa kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu nikusaidie kukuonyesha ya kwamba kuna mambo Mungu amekufanyia. Hebu kumbuka wakati ulikuwa unasumbuliwa na mwili. Kumbuka wakati uliishi kugonjeka, uliishi hospitali. Uliishi kwenda hospitali siku na ingine. Mwezi haukuwa unaisha kama haujakimbia kwa hospitali kwa sababu ya zile shida za mwili zilikuwa zimekukalia. Ona mahali uko sasa. Angalia mahali uko sasa. Uko na sababu ya kuambia Mungu ni asante. Hebu kumbuka wakati ulikuwa unaajiriwa alafu haulipi mshahara wa ile kazi unafanya. Ulifanya kazi ngumu, kazi ya uchungu, kazi ya machozi, na ulikuwa unaambia Mungu, wakati unanitoa katika hii kazi ya ngumu na uchungu, nitakwambia ni asante. Kumbuka wakati ulikuwa kwa hatari fulani katika maisha yako. Kumbuka wakati huo, wakati ulikuwa katika mateso. Wengi wetu walikuwa wamejiingiza na ndoa za uchungu, vita na mateso za kila siku na kila wakati. Wakati huo ulikuwa unaomba Mungu maombi gani? Wakati huo ulikuwa unachapwa, unapigwa karibu uuawe. Ulikuwa unaambia Mungu mambo gani wakati huo? Kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna jambo Mungu amekufanyia. Kuna wokovu Mungu amekuokoa. Najaribu tu kukusaidia Uone ya kwamba katika maisha yako Mungu ametembea na wewe. Katika maisha yako kuna mambo Mungu amekufanyia. Ulikuwa umekosa mtoto kwa miaka mingi, baada ya kuomba Mungu akapata huruma na wewe, akakupatia huyo mtoto. Ninataka kuamini kabla tumalizie, sasa umepata jambo ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia ni asante. Fungua kinywa chako, mwambie sasa, Mungu, nimekumbuka wakati nilikuwa ninaangaliwa na wazazi wangu. Mungu, nimekumbuka wakati nilikuwa mtoto mdogo, mahali uliniokoa kwa kifo. Mungu, nimekumbuka wakati nilikuwa shuleni, mahali uliniokoa katika mauti. Jehova, nimekumbuka wakati huo nilikuwa university. Nimekumbuka wakati huo nilikuwa kijana. Nimekumbuka wakati huo nilikuwa ninakuja Nairobi. Mungu, nimepata jambo la kukuambia ni asante. Nimekumbuka wakati huo nilikuwa napitia uchungu katika maisha. Nimekumbuka wakati huo nilikuwa ninapitia machozi katika maisha yangu. Nilikuomba na nikakwambia ukiniokoa hapo nitasema ni asante. Leo ni siku ya kukushukuru. Leo ni siku ya kuambia Mungu ni asante. Naomba ufungue kinywa chako tunapomalizia na tunapotamatisha hii siku yetu ya kuambia Mungu ni asante. Fungua kinywa chako, ambia Mungu, nimekuja mbele zako. Nimepata jambo la kukuambia ni asante. Nimepata jambo la kukushukuru. Nimepata jambo Jehova Mungu la kuona wokovu wako, na kuona nguvu zako, na kuona wema wako, na kuona fadhili zako katika maisha yangu. Fungua kinywa chako, ambia Mungu ni asante. Nimeanguka mbele zako na shukrani siku ya leo. Nimekuja mbele zako na shukrani siku ya leo. Umetufunza siku ya leo mambo Jehova Mungu wetu ya nguvu, mambo Jehova Mungu ya kuja mbele zako na shukrani. Tunakuja mbele zako kama kanisa kusema ni asante na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu, tunakushukuru pamoja kama kanisa kwa sababu ya yale mambo yote umefanya, ya yale mambo yote umetenda katika maisha yetu, katika maisha yetu ya wokovu, katika huduma yetu Jehova Mungu, katika wokovu wetu Jehova, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wale umebariki na kazi. Asante kwa sababu ya wale umebariki na biashara. Asante kwa sababu ya wale umebariki na boma Jehova. Tunasema ni asante kama kanisa lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya vile umekuwa Mungu mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuombe ombi la pamoja. Jehova Mungu wetu, tunasema ni asante siku ya leo. Tumekuwa na wiki nzuri sana ya kukushukuru na kunena ukuu wako. Tunasema ni asante kwa sababu ya uwepo wako katika maombi yetu. Tunasema ni asante Jehova Mungu kwa sababu ya kupokea shukrani zetu. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire kuma ũnini-inĩ witũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twakuĩtwo nda-inĩ cia manyina maitũ Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ no watũĩ na nĩwe watũgitĩire. Nĩ kũrĩ aciari macemanirie na moritũ na mathĩna, ciana iria makuĩte ikiuma, no ithuĩ nĩ wagiririe tume. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Nĩ kũrĩ aciari makuĩte nda hĩndĩ ĩyo cia ciana ta ithuĩ, no makĩaga bata wa nda icio makuĩte, makĩruta ciana icio igĩkua, no ithuĩ nĩ warekire tũtũre muoyo. Twagũcokeria ngatho, twagũkumia na twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twamũkagĩrwo nĩ aciari aitũ thutha wa kũnina mĩeri 9 makuĩte nda citũ, Mwathani, nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno iteaga mĩoyo yao hĩndĩ ĩyo, no ithuĩ Ngai nĩ wagiririe mĩoyo itũ yũre, ũgĩtũma tũciarwo na ũgĩtũma tũgĩe na ihinda na mweke wa kuonga nyondo cia manyina maitũ nginya tũgĩkinya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Ngai, nĩ Ciaku nĩcio ciatũhonokirie hĩndĩ ĩyo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũkũrĩre moko-inĩ ma aciari aitũ, tũgĩkorwo tũgĩtũra muoyo mũthamaki, na ũgĩtũma tũkinyĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ aingĩ mũthamaki nĩ maciaragwo matarĩ na ũgima mwega wa mĩĩrĩ, no ithuĩ Ngai gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũmba na magũrũ marathiĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na moko mararuta wĩra, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na mĩtwe ĩna meciria mega, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na matũ maiguaga, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na maitho monaga, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na tũnua twaragia, nĩmĩ ciaragia, ona mĩromo ĩmemerekagia ndeto ciaku. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũciarwo na nda mũthamaki mwega wa matu-inĩ, irĩaga na ikahota kũiga irio, na Mwathani arĩa matũraga muoyo maũndũ magekĩka o wega marĩa mekĩkaga, iria itarĩ njega ikauma na iria cia ũteithia mwĩrĩ igatigwo mĩĩrĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ marutagwo kĩoro na mĩbira, na twaya gũkorwo Ngai tũtirĩ tuona ũndũ wa gũtũma tũke mbere yaku gũkwĩra nĩ thengio. Twahoya kũrekerwo maita macio twagĩte kuona, twahoya kũrekerwo maita macio twagĩte gũka kũrĩ we na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. But God, siku ya leo tumekusanyika hapa kusema ni asante. Siku ya leo tumekusanyika hapa kutambua wema wako. Siku ya leo tumekusanyika hapa kutambua nguvu zako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa wahotithirie gũthiĩ cukuru na gũthoma. Nĩ kũrĩ andũ methire gĩthomo makĩaga, na nginya ũmũthĩ matiũĩ kwandĩka kĩndũ, ona matiũĩ kwandĩka nginya rĩtwa rĩao, matiũĩ kũ express kũrĩ andũ arĩa matoĩ lugha iria mũthamaki wa thamaki Ngai maciarirwo makĩmenya kana cia mamami mao. No nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ nĩ watũheire mweke wa kũingĩra cukuru. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Ũmũthĩ no tũhote gwĩthomera, ũmũthĩ no tũhote kwĩyandĩkĩra, ũmũthĩ no tũhote kũigua andũ makĩaria na thiomi ingĩ tiga cia amami aitũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Twaya gũkorwo tũtirĩ tuona ũcio tarĩ ũndũ mũnene wĩkĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, no ũmũthĩ nĩ twatambũra atĩ nĩ hinya waku watũhotithirie gũthiĩ cukuru tũgĩthoma, na arĩa twarĩkirie tũkĩrĩkia, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ thengio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anake anini na airĩtu anini, Mwathani, kwarĩ na magerio maingĩ mũno matũteng'eragia, kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno matumĩte thutha, kwarĩ na ikundi nyingĩ mũno ciĩingĩranagia nacio cia andũ anini, na aingĩ ao magate mĩoyo yao nĩ ũndũ wa gũkararania na thirikari. No nĩ tũkwenda tũgũcokerie ngatho tondũ we nĩ wagiririe twĩingĩranie na ikundi icio. Ngai, nĩkĩo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ thengio. Nĩ kũrĩ airĩtu matuĩkaga desperate mĩtũrĩre-inĩ, magathiĩ street-inĩ cia mataũni kwĩyendagia kuo nĩgetha mone mũtu. No tũgũgũcokeria ngatho tondũ ithuĩ Ngai oro ũmwe witũ nĩwe ũtũhonoketie kumana na maũru macio, nĩwe ũtũhonoketie tũkĩaga kũgerera kũu, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twaga gĩa kũrĩa ithuĩ tũĩ kũrĩra kũrĩ we, no tũtiũĩ gũthiĩ kwĩyendia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Ngai, githĩ tiwe ũgĩtũteithĩtie? Githĩ tiwe ũgĩtũhete ũtugi ũcio? Githĩ ti ũtugi waku ũtũhotithĩtie na ũtũteithĩtie Ngai gũkorwo atĩ nĩ tũĩ kũrĩra kũrĩ we? Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ tiga nĩ kĩhonoko nĩ tũngĩanangĩtwo nĩ ngoma. Mwathani, thengio nĩ gũtũhonokia o ũmwe witũ, thengio nĩ gũtũma tũigue kiugo gĩaku na tũgĩtĩkie na tũkũmenye atĩ ũmũthĩ ũyũ tugaga tũrĩ ahonoku, ũmũthĩ ũyũ tũhunjagia ngumo yaku, ũmũthĩ ũyũ tũrahaga mawĩko maku. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhonokia. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũu nja ya kĩhonoko, no ithuĩ nĩ ũtũhonoketie kumana na kũrĩ mo. God, we say thank you. Jehovah, we say thank you. Katika jina la Yesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa ũhete mĩciĩ haha gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ na andũ hete athuri, gũkũ nĩ kũrĩ na andũ hete atumia. Maandĩko maugaga mũtumia kana mũthuri nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ we na kĩheanagwo nĩwe.
Na nĩndagũcokeria ngatho ta mũrĩithi wa andũ aya nĩ ũndũ wa aya ũhete mĩciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũhete ciana. Ngai, nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio. Mwana nĩ ngerenwa ĩheanagwo nĩwe mũthamaki, na we ũheaga andũ arĩa wenda na arĩa wahe gwĩtĩkĩrĩka, ti othe ũheaga. Thengiũ nĩ ũndũ wa aya ũhete ciana. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ kũrĩ andũ matũraga marĩaga ũtukũ na mũthenya magĩetha ciana, no ithuĩ nĩ ũtũmĩte tũgĩe nacio, na ti kwĩrutanĩria ona ti kĩo, nĩ tha na wendo ũrĩa ũtũkinyĩirie Jehova. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho ta kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa me haha matarĩ athuri nĩ ũmahete mwĩhoko wa atĩ kĩrathimo kĩao kĩrĩ oho. Na ndagũcokeria ngatho ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ wa athuri aya ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa airĩtu arĩa me gũkũ matarĩ na athuri. Ndagũcokeria ngatho ta mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa athuri arĩa me haha Ngai, arĩa ũharĩrĩirie atumia mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Nĩ wega nĩ ũndũ wa aya me gũkũ matarĩ ciana na matũrĩte makũhoyaga ũmahe ciana. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio mathagathagĩire, ciana icio maharĩrĩirie. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ irathimo ici, irathimo icio thagathagĩte mwaka ũyũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ wa athuri aya ũraheana, thengiũ nĩ ũndũ wa atumia aya ũraheana, thengiũ nĩ ũndũ wa ciana icio ũraheana, thengiũ nĩ ũndũ wa mawĩra maya ũraheana, thengiũ nĩ njĩra, nĩ mĩrango ĩno ũrahingũrĩra andũ aku, thengiũ Ngai nĩ ndirica cia igũrũ icio ũrahingũrĩra andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa aya Ngai ũkirie kũhe promotions nene kũrĩa marutaga mawĩra, mĩikarĩre-inĩ yao, mĩtũrĩre-inĩ yao. Thengiũ nĩ ũndũ wa aya ũbangĩte gũtheremia biacara ciao mwaka ũyũ. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho. Na toguo twarutwo nĩ mũtungatĩri Pastor Njambi, tũhe nĩmĩ cia gũcokagia ngatho, tũhe mĩromo ĩiyũirwo nĩ ngatho, tũgũage mbere yaku na ngatho hĩndĩ ciothe, nĩgetha tũtige gũcoka kũũrwo nĩ irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maya mothe twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuge, ithuothe tuge. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine on you and be gracious unto you. May the Lord turn his face towards you and give you peace in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And may now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. May the Lord bless you.